Makubwa sana ya elimu. Narudia tena, ni mageuzi makubwa sana. Mageuzi haya yanahitaji ujasiri. Mara nyingi watu wanapenda kuona barabara nzuri, wakaona yes, kwa sababu hii matokeo yake unaona hapo hapo. Viwanja vya ndege vizuri, hata ndege ukinunua watu wanaziona zinaruka. Maendeleo. Watu wanapenda waone majengo, miundombinu, wanafurahi. Zahanati zimejengwa, wanafurahi. Kuwekeza katika rasilimali watu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameamua kufanya, matokeo hayaonekani haraka. Na ukiwa wewe ni kiongozi wa kuangalia uchaguzi ujao, hutakwenda huko. Ukiwa ni kiongozi wa kuangalia kizazi kijacho, utakwenda kwenye mageuzi ya elimu. Na wanasema a statesman is the one who looks to the next generation. A politician looks at the next election. Rais wetu kwa kukubali kuwekeza nguvu za nchi yetu kwenye mageuzi makubwa sana ya elimu, yatatumia rasilimali nyingi na nguvu nyingi na akili nyingi, muda mwingi kutekeleza, na changamoto nyingi tutakutana nazo, tutapambana nazo, tutakutana nazo, hamna namna. Na mpaka sasa hivi tunajifunza tunavyokwenda kwenye mitaala, tunaangalia kuna nini, tutakutana nazo. Kwa kukubali kwenda huko kuliingiza taifa katika gharama kubwa hivyo, huyu ni kiongozi anayeangalia kizazi kijacho, sio kiongozi anayeangalia uchaguzi ujao. Uchaguzi ni kila baada ya miaka 5. Kizazi kijacho kitaanza kufaidi. Rais wetu amemaliza uongozi wake mwaka 2030. Bado ndo tutaanza kuanza kuona dalili ya faida ya kila anachowekeza hapa. Kwa hiyo leo tu ameleta matumaini kwa Tanzania makubwa sana kwenye mageuzi ya elimu. Lakini atamaliza, Mungu atuweke wote salama, atamaliza uongozi wake, alafu wakati amestaafu ndio ataanza kuona matunda yanakuja. Viongozi wachache sana wangefanya jambo hilo. Ni rahisi sana kuweka miundombinu, kujenga barabara, kufanya mambo makubwa, ma flyover, kila kitu watu wanakiona haraka kuliko kuwekeza kwa watu, na kuonyesha kwamba rais wetu kweli ni muumini mkubwa wa mageuzi, kubadilisha rasilimali watu ya Tanzania iweze kuongeza tija katika uzalishaji maeneo yote na kupunguza tatizo la ajira. Tizama, yeye ndio alikuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika mwaka jana kujadili kuhusu rasilimali watu kama mtaji wa uzalishaji. Yaani unapowekeza ujue kwamba unawekeza kwa watu wakawa na elimu nzuri na ujuzi mzuri, wajue sayansi, wajue teknolojia ambayo inawezesha uzalishaji. Nchi zote zilizoendelea kubwa, kuanzia Ulaya, Marekani, China, Taiwan, Japan, ziliendelea kwa kuwekeza katika rasilimali watu. Miaka 3 ya Mama Samia imetuanzishia safari ya mageuzi makubwa sana yatakayoacha alama. Amefanya hivyo bila kuangalia manufaa atakayopata kisiasa leo na kesho. Amefanya hivyo kwa kujua ataacha baadhi ya vitu vingine ambavyo akivifanya sasa hivi atapigiwa makofi sana, kushangiliwa. Amewekeza akijua watu watakuja kufaidi baadaye. 2040 watu wataanza kuona matunda makubwa sana hapo. Wakati huo Mungu mwema atakuwa ameshastaafu zake, yuko Kizimkazi, yuko popote hapo atakapenda kuishi, anaangalia, anaona matunda ya kazi yake. Hiyo ni miaka 3 tu. Je, akimaliza miaka 5, akimaliza miaka 10, tunamwombea afya njema, Mungu azidi kumlinda, aongoze taifa letu kwenye mafanikio makubwa. Asanteni sana.